E bwana, kabla ya yote nataka kwanza tujuliane hali na tufahamiane. Hebu niambie hapo kwenye comment section, unaitwa nani? Unaangalia hii recap ukiwa maeneo gani? Baada ya kufanya hivyo, sasa twende kazi. Ngoma yetu inaanzia kwa huyo mrembo anaitwa Kimberly, maarufu kama Kim. Anamiliki ofisi ambayo inajihusisha na masuala ya upambaji wa maharusi. Sasa leo amefika ofisini, msaidizi wake anamwambia kwamba kuna mteja, lakini yule mteja ni msumbufu balaa. Kim anasema hakuna shida, wacha nikaonane naye. Amefika ofisini, anamkuta huyu mama anaitwa Roma. Kim anasema, mama, nimeambiwa kuwa unahitaji big wedding. Mama anasema hapana, mimi sihitaji big wedding, nahitaji huge wedding. Kim akasema sasa mama, big na huge si ni kile kile? Akasema hapana, big ni ndogo, huge ni kubwa. Sasa mimi nahitaji huge wedding. Kim akasema hakuna shida, una budget ya milioni 20? Mama akasema pesa si kitu, nahitaji huge wedding. Kim akasema hakuna shida, uko sehemu sahihi. Upande wa pili kuna hii couple walikuwa nje ya nchi. Sasa wamerudi ndani ya nchi na sasa wanaelekea kwao mwanaume. Mchizi anaitwa Mark, mrembo anaitwa Abi. Abi anasema ni kama ana wasiwasi kwenda kuonana na mamake Maki kwa sababu mamake Maki hampendi Abi. Lakini Maki anamwambia Abi kuwa wewe ni mwanamke wangu na naomba unisikilize mimi na sio mama. Basi bwana, walipofika nyumbani, mama bwana sakawapokea. Cha ajabu mama bwana akamchukua Maki akaondoka naye kwenda ndani bila hata kusalimiana na Abi aisee. Abi akabaki pale anashangaa tu. Basi naye akafuata mkia kuingia ndani. Baadaye wako hapo mezani wanapata chakula. Abi akamwambia mama mkwe kwamba mama, chakula kitamu kweli kweli. Mama hakumjibu kabisa. Abi akamuuliza Maki kuwa vipi babu, una enjoy chakula? Maki akasema mama, Abi anataka kupanga na wewe kuhusu harusi yetu. Mama akasema harusi gani? Hiyo ndoa mimi sijaipitisha. Yaani katika wanawake wote umeona uje muoe huyu? Aisee, yale maneno Abi alimchukiza kweli kweli ya mama mkwe, akawa ameondoka pale kwa hasira. Maki akasema mama, Abi ni mwanamke wangu, utake nitamuoa, usitake nitamuoa. Kisha naye akaondoka pale. Maki akamfuata Abi akamwambia Abi, wewe naomba unisikilize mimi kama nilivyokuambia, achana na mama. Mimi wewe ni mwanamke wangu na nimeshakuchagua, achana na mama, naomba unisikilize mimi. Abi bwana akamuelewa Maki na akakubali kweli kumsikiliza. Basi wakakumbatiana pale na nini na yale yakawa yameisha. Huku kwa upande wa Kimu ana mpenzi wake anaitwa Tola. Sasa Tola bwana leo sakataka kumfanyia surprise Kim. Jamaa akasema baby, tumekaa na wewe kwa takriban miezi 6, nimeona wewe ndo unafaa kuwa na mimi katika maisha yangu. Chizi bwana sakatoa pete pale amvishe Kim. Kim akasema what? Stop. Sitaki. Tola akajaribu kumbembeleza Kim, lakini Kim akauma msimamo kuwa kwa sasa hayuko tayari kuingia kwenye uchumba na mtu. Da, aisee, ile kitu Tola ilimkata kweli kweli. Lakini ndo hivyo, hayo ndo alikuwa maamuzi ya Kim. Kesho yake Kim akiwa ofisini, Abi akawa ameingia hapa. Anasema ameelekezwa hapa na binamu yake anaitwa Jini kwamba hapa atapata harusi ya ndoto yake. Kim akasema Jini, oh Jini, Jini alikuwa ni mteja wangu bwana. Abi asema yuko hapa anatafuta mpambaji mzuri wa harusi yake. Kim akasema hapo umefika, bajeti yako inasomaje? Abi akasema milioni 150 mpaka milioni 200. Kim akacheka kwanza akasema wewe sasa ndo mteja. Akasema hapa mama umepata harusi ya ndoto yako. Abi baada ya kutoka kuonana na Kimu akarudi nyumbani akamkuta mama mkwe wake hapa. Abi akamwambia mama mkwe kwamba nimetoka kuonana na muandaaji wa harusi. Sasa nimemwalika hapa nyumbani aje aongee na wewe pia. Mama akasema unawezaje kufanya kitu cha kipumbavu kama hicho? Mimi sijipitishe hiyo ndoa eti. Abi akasema mama, nachokifanya hapa ni kukushirikisha na wewe kwenye harusi ya mwanao. Lakini tambua kwamba utake nitolewa, usitake nitolewa. Abi naye kawa mbabe kinyama. Kesho yake sasa leo Kimu ndo anakuja hapa nyumbani kuonana na familia. Abi yuko hapa anamwambia Maki kuwa leo mpambaji wa harusi anakuja, kwa hivyo tafadhali naomba ukae ili uonane naye hata kwa muda mfupi tu. Lakini mchizi anamwambia kuwa kuna kazi imenibana sana, inabidi niende, nitaonana naye siku nyingine. Maki bwana akawa ameondoka pale. Muda si mrefu Kim na msaidizi wake wakawa wamefika hapa nyumbani, Abi akawapokea pale. Sasa mama amefika hapa, Kim baada ya kumuona mamake Maki akashtuka kweli kweli, ni kama mtu anayemfahamu. Mama naye alipomuona Kim akauliza, tunafahamiana? Kim akasema hapana, hatufahamiani kabisa. Mama bwana akakaa pale akamwambia Kim kwamba mimi bwana hii ndoa sijaipitisha kabisa, lakini mwanangu anafanya tu kunilazimisha. Yale maneno Abi alimchukiza kweli kweli. Mama bwana anaongea hivyo tena mbele ya wageni aisee. Upande wa pili Maki anamwambia driver wake kwamba driver, turudi nyumbani, nataka nikamsurprise mpenzi wangu kwa sababu nilimwambia kuwa asionane na wageni, lakini nataka nionane nao.
Huku Abi anamwambia mamake, mama, hebu jaribu basi kuwa na heshima mbele ya wageni. Mama akamaindi kweli kweli, unaniambiaje hivyo mimi? Ni una heshima mimi kwako? Sasa katikati ya yale marumbano, Maki akawa ameingia hapa. Kim na Maki baada ya kuonana wote wakashtuka kweli kweli, wakaganda kuangaliana. Sasa Abi anamlalamikia Maki kuwa mama bwana anamuonea, lakini Maki yuko kimya tu anamwangalia Kim. Abi akamwambia Maki, na maana uongei chochote? Maki yuko kimya tu. Abi bwana akawa ameondoka pale. Du! Maki akamfuata Abi, Kim na msaidizi wake na wao wakaaga kuondoka kwa sababu kikao kimeshaharibika hivyo. Baadaye usiku Maki akamwambia Abi kuwa unaonaje tukibadilisha mwandaji wa harusi? Abi akasema hapana, kwa nini tubadilishe mwandaji wa harusi? Maki akasema hayo ni mapendekezo yangu, naomba tubadilishe mwandaji wa harusi. Abi akasema haitawezekana, mimi huyu nimeelekezwa na binamu yangu kuwa ni mwandaji harusi bora kabisa. Sasa tutabadilishaje mwandaji wa harusi? Maki bwana akawa ameondoka pale akidai kuwa anaenda jikoni kutafuta maji ya kunywa. Sasa swali ni je, kwa nini mchizi anataka mwandaji wa harusi abadilishwe? Usiku ule baada ya Maki kutoka kuongea na Abi akaja hapa sebuleni, usingizi jamaa hana kabisa. Sasa mama akamkuta hapa akamuuliza, vipi, mbona hujalala mpaka muda huu? Mama akasema, sasa mwanangu, nimeona jinsi ambavyo ulikuwa ukiangaliana na yule mpambaji wa harusi, nahisi kuna kitu kati yenu. Yule mwanamke yule ndo wa kuoa. Mama bwana anaona bora hata mwanaye amuoe tu Kim, mwanamke ambaye hata mjui amemuona tu kwa mara ya kwanza, anamwambia bora muoe huyo kuliko Abi. Kesho yake Abi na Mark wakaenda kuonana na Kim. Sasa Kim yuko hapa anaeleza jinsi ambavyo harusi itakuwa, mapambo atakavyokuwa, rangi na kila kitu, lakini Mark jamaa yuko pale, mawazo yake yanaonekana hayako pale kabisa. Sasa Abi akamshirikisha Mark kuwa vipi, unaonaje hili wazo la Kim? Mark akasema hapana, mimi sijalipenda kabisa. Huyu anaonekana hata hajui kupamba harusi huyu. Kim akasema kwani wewe una wazo gani? Mark akasema oho, kwa unataka mimi nikufanyie kazi zako sasa au sio? Unaonekana wewe huna professional kwenye upambaji wa harusi. Mimi sijalizika kabisa na kazi yako. Kisha akaondoka pale aisee. Unajua Kim na Abi walibaki wanashangaa. Abi akamfuata Mark akamuuliza vipi, umekuwaje? Jamaa anasema mimi sijalizika kabisa na utendaji kazi wa yule mwanamke, tutafute mpambaji wa harusi mwingine. Kesho yake mama wa Mark akawa amekuja hapa kwa Kim. Kim alishangaa kweli kweli kumwona mama yake Mark hapa. Akamkaribisha. Mama anasema nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Mimi bwana nataka mwanangu akuoe wewe. Mama anasema sijalizika kabisa na yule mwanamke anayetaka kumuoa Abi. Kim akasema mama, mimi bwana sijawahi kufanya kitu kama hicho kwa wateja wangu. Wale ni wateja wangu na wamenitafuta kuwafanyia kazi yao, siwezi kufanya kitu kama hicho mama. Mama akasema fikiria kuhusu hilo, familia yangu ni kubwa, familia yangu ni ya kitajiri, usichezee hii bahati. Kisha mama akaondoka pale. Du! Kimu akasema huyu mama bado hajabadilika, yuko vile vile. Kumbe Kimu anamfahamu huyu mama ise. Anamfahamu kivipi? Tutafahamu mbele ya safari. Kesho yake Mark akaenda peke yake kwa Kimu. Sasa mchizi kabla hajaongea kitu yakamwijia mawazo, anamuona Kim kanyanyuka pale kwenye kiti chake, amemfuata na kuanza kumkisi. Sasa mchizi anashtuka. Kim anamuuliza vipi, mbona upo kimya na uongee kitu? Mchizi akamwambia Kim, kwa nini umekubali kuendelea na hili dili la kupamba harusi aliyakuwa unajua harusi ni ya ex wako? Kumbe bwana Kim na Mark walishawahi kuwa kwenye mahusiano aisee. Kim akasema mimi hii ni kazi yangu, haijalishi nampambia nani, mimi niko katika kazi. Mark akamuuliza kwa nini? Kim akasema Mark, hebu naomba uondoke bwana ofisini kwangu. Basi bwana mchizi akawa ameondoka pale. Kim kagoma kata kata kuliachia hili dili. Abi kashamtangazia kitita cha pesa milioni 150 tu milioni 200, alafu aliachia kizembe. Amegoma. Mchizi alipofika nyumbani akamwambia Abi kuwa bwana, mimi nimefanya maamuzi, nimekubali kuendelea na yule mpambaji wa harusi apambe harusi yetu. Abi alifurahi kweli kweli aisee, bila kujua Maki katoka kuonana na Kim na Kim kagoma kabisa kuliachia dili la kupamba harusi yao. Siku moja Kim na mpenzi wake Tolu walikuwa wametoka out na nini. Sasa Kim akamwambia Tolu kuwa amefikiria na amefanya maamuzi, amekubali kuvishwa pete ya uchumba na Tolu. Tolu alifurahi kweli kweli aisee. Sasa wakiwa hapa, Maki na Abi bwana pia wakaingia hapa. Du, wakawakuta hapa Kim na mpenzi wake Tolu. Abi akafurahi kweli kweli kumuona Kim hapa. Sasa Abi akatoa wazo kuwa waungane wale kwa pamoja dina. Basi Kim akakubali pia. Sasa wakiwa hapo wanapata dina, Abi akauliza hivi, Kim na Mark mlishawahi kuonana before? Mark akasema ndiyo, mimi na Kim ni mtu na ex wake. Abi alishangaa kweli kweli, akasema Kim alishawahi kuwa girlfriend wako? Mark akasema sio girlfriend, alishawahi kuwa mke wangu. Abi akasema mke wako? Ulishawahi kufunga ndoa na haujawahi kuniambia? Kim bwana akakumbuka miaka 11 iliyopita yeye na Mark walifunga ndoa, lakini mamake Mark alikataa kata kata ile ndoa. Kisa kina Kim alikuwa ni maskini sana. Alifanya timbuli kweli kweli pale kwa kina Kim, akasema hii ndoa nitaita mwanasheria wangu ivunjike haraka. Sasa sijui hiyo ndoa ilifungwa fungwaje, lakini ndio hivyo. Tunaona Mark na Kim alikuwa amefunga ndoa na mamake Mark akaikataa kata kata, kisa umaskini wa kina Kim. Sasa Tolu naye ndo anaisikia hii story kwa mara ya kwanza, akamuuliza Kim, ina maana yule mtoto wako babake ndo huyu? Maki akashangaa kweli kweli kusikia eti Kim ana mtoto. Akauliza Kim, na mtoto? Abi akasema ina maana mna mtoto? Abi bwana uvumilivu kamshinda akaondoka pale. Maki naye akamfuata mpenzi wake aisee. Wakabaki pale Kim na Tolu. Tolu akasema kumbe ulinikataa mara ya kwanza kwa sababu ya mchizi, na baada ya kugundua kuwa mchizi ana mwanamke wake ndo kaamua kunikubali tena. Kim akasema hapana, sio hivyo unavyofikiria. Mchizi bwana akaondoka pale kwa hasira kwelikweli. Abi na Maki walipofika nyumbani, ugomvi mkubwa kweli kweli ukatokea. Abi analalamika na kufoka kweli kweli. Sasa mama akawa amesikia ule mzozo, akawa ameingia mchumbani akuuliza vipi? Abi akasema muulize mwanao, kumbe ana mtoto na alishawahi kuoa. Mama akashangaa, akauliza Maki una mtoto? Maki akasema ndiyo, nina mtoto na Kim. Mwanamke uliyemkataa na kumtupa na kumzalilisha tikisa na maskini. Unajua mama alishangaa, eti Kim ndio yule mwanamke aliyefunga ndoa na mtoto wake miaka 11 iliyopita, na ile ndoa mama akataa kata kata. Kumbe Kim alikuwa na ujauzito aisee. Kesho yake mamake Maki akaenda kwa Kim. Mama analalamika kweli kweli kwamba Kim kwa nini alimficha mtoto kwenye ukoo wa baba yake. Unajua Kim alicheka, akasema wewe mama wewe, kaa mbali na maisha yangu, na kama ukijaribu kufanya chochote kwa mwanangu nitakufanyia kitu hutokaa usahau. Mimi sio tena yule binti maskini ulomnyanyasa na kumtesa huko nyuma miaka 11 iliyopita. Naomba utoke ofisini kwangu. Mama bwana akaondoka mle ofisini aisee. Alipofika nyumbani akamweleza Maki kuwa tunatakiwa tufanye juu chini tumpate mtoto wetu. Maki akalalamika kweli kweli, akasema mama, umesahau mateso manyanyaso uliyompatia yule binti, alafu leo unahitaji upate mtoto kirahisi tu. Jamaa akasema mama tulia, mimi nitajua namna gani ya kumpata mtoto. Basi bwana, baada ya siku kadhaa mchiza akaamua kujivuta kwa Kim. Kim akashangaa kweli kweli, akamuuliza vipi? Jamaa akasema anaweza kuongea na wewe. Kim akasema dakika 2. Mchiza akaingia ndani. Maki akamwomba misamaha mingi sana Kim, lakini Kim akagoma kata kata kumsamehe Maki. Sasa jamaa naye akagoma kuondoka humu ndani, akadai kuwa siondoki humu ndani mpaka unisamehe. Mchizi bwana akalala pale kwenye sofa ise. Unajua Kim alishangaa kweli kweli. Kesho yake Kim kaenda ofisini, jamaa akamfuta huko huko, anatafuta msamaha ise. Kim akampigia mama yake, akamweleza kila kitu kuhusu Maki. Mama yake Kim akasema umsamehe mwenzako tu kwa sababu hayo yameshapita. Sasa hivi mwangalie yajayo na ya sasa. Upande wa pili Abi yuko hapa amekuja kuonana na Tolu. Sasa sijui waliwasiliana vipi, lakini ndo hivyo wako hapa wote. Abi anasema ana maumivu makali sana kwa kile kilichotokea. Anatafuta hata mtu wa kuongea naye tu kupunguza maumivu alionayo moyoni. Huku Kimu baada ya kupewa ushauri na mamake akaamua kumsamehe mchizi. Sasa leo wanampigia video call mtoto azungumze na babake. Mtoto yuko Canada, yuko na bibi yake mamake Kim. Kwa hivyo hawako Nigeria, atazungumza kwa video call. Basi bwana jamaa ikawa muda wote ni kuzungumza tu na mwanaye aisee. Sasa ile kitu Abi ikawa inamkwaza kweli kweli, kwa sababu mchizi muda wote yuko na video call anazungumza na mtoto wake. Yaani hampi kabisa muda Abi. Abi anakuwa mpweke mnyonge kweli kweli. Siku moja Kim na mchizi wako hapa wanazungumza na mtoto wao. Sasa wamezungumza muda mrefu kweli kweli mpaka Kim akapitiwa na usingizi aisee. Akalala pale kwa mchizi, ameshtuka. Akamwambia bwana samahani. Mchizi akasema hakuna shida. Jamaa alirudi nyumbani, yuko hapa na Abi, akamwambia Abi kwamba naomba unisamehe sana, yale yote yaliyopita tuyaache apite, makero manini yote apite, turudi kuwa kama mwanzo. Abi akasema hata mimi nakuomba msamaha wewe kwa sababu nimelala na Tolu.
Jamaa alichanganyikiwa aisee. Abi akasema, kwa hivyo unashangaa nini? Yaani ulitaka mimi niendelee kuumia wewe ukiwa unaenjoy na baby mama wako, si ndivyo? Mchizi akasema, mimi na Kim hakuna chochote kinachoendelea. Abi akasema, lakini unamtaka wewe. Sasa mimi nimechoka, naenda kuchukua vitu vyangu naondoka. Abi bwana akanyanyuka pale na kuchapa mwendo aisee. Unajua mchizi hakuamini, alibaki ameshika mdomo. Abi akaenda kwa Tolu akamweleza kuwa bwana yeye ameachana na mchizi. Tolu alishangaa kweli kweli. Abi akasema, lakini mimi sihitaji na wewe, nahitaji tu tuwe marafiki. Upande wa pili Maki yuko hapa na Kim. Maki akamweleza Kim kila kitu kilichotokea kati yake na Abi. Kim alishangaa kweli kweli kwamba eti Abi ameachana na mchizi kisa Kim, hali ya kuwa yeye na mchizi sio hata wapenzi. Basi bwana, baada ya siku kadhaa, siku moja Maki amekuja hapa kwa Kim na vitu vingi kweli kweli, akidai kuwa amenunua hizi ni nguo amemletea kwa ajili ya kujiandaa watoke out. Kim alishangaa kweli kweli. Basi bwana akawa amekubali, akajiandaa wakatoka out. Sasa kumbe mchizi bwana kashamrudisha Kim asivi ni wapenzi tena, na mchizi anamwambia hapa Kim kuwa hatamchezea tena na hatamuumiza kama alivyomuumiza awali. Sasa siku moja mama bwana akamfuata Kim ofisini kwake. Mama bwana akamwomba misamaha mingi sana Kim kuwa amsamee kwa yale yote aliyomtendea huko nyuma. Kim akasema hakuna shida mama, mimi nishakusamehe kitambo na wala sina chuki kabisa dhidi yako. Mama akasema naomba pia unipatie namba ya mama yako ili nije niwasiliane naye nimwombe msamaha pia. Kim akakubali. Baada ya siku kadhaa Maki akamchukua Kim akaenda kumnunulia bonge moja la gari. Kim alifurahi kweli kweli aisee. Penzi asivi ni la moto balaa. Na siku chache mbele mchizi akapiga goti kwa mrembo akamuomba amuoe kwa mara nyingine tena, kwa sababu hawa tayari mwanzo walikuwa wameoana, lakini mama akakataa ile ndoa. Sasa hivi mchizi anataka kumuoa kwa mara nyingine tena. Kim akakubali akasema yes. Na hapo tunakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Fire and Ice.